Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi na kanuni za bunge, wajibu wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na vya kamati, na asipohudhuria lazima awe na ruhusa ya SPIKA, atoe sababu kwa SPIKA na SPIKA mruhusu. Ndio taratibu. Sasa hawa wabunge wamepewa posho, wabunge wa CHADEMA wamepewa posho kwa sababu wanapaswa kuhudhuria vikao vya bunge. Nimesikia kuna mjadala, watu wanasema hiyo pesa waliopewa ni per diem, sio sitting allowance. Kwa hiyo kama ni per diem hawaruhusiwi, hawatakiwi kurejeshwa kwa sababu wako Dodoma. Come on. Hizo pesa per diem walizopewa ni kwa ajili gani? Mbona mimi sijapewa hizo per diem? Mbona mimi sijapewa hizo per diem? Wamepewa per diem kwa sababu wanapaswa kukaa Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Sio wamepewa per diem wakae Dodoma, wakae kwenye hoteli. Hapana. Tusitaki kuyumbisha watu hapa. Maamuzi ya SPIKA yako sahihi, lazima hizo pesa zirejeshwe. Mbunge yeyote ile anayopewa per diem alafu ahudhurii vikao vya bunge anakuwa mtoro, SPIKA ajui na hana ruhusa ya SPIKA, anapaswa kurudisha hizo pesa. Yaani sasa na mfanyakazi mwingine wa kawaida, wewe umepewa per diem kwa sababu umepewa jukumu uende Arusha. Alafu hujaenda kutekeleza hilo jukumu Arusha, umeenda Bagamoyo kwenda kustarehe na kufanya anasa. Lazima uwajibike kwa mujibu wa sheria. Na hiyo tunaita ni ubadhirifu wa pesa na mali za umma, ni embezzlement. Na hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na hapa SPIKA ni mshauri, kama hawatarejesha hizo pesa, hawakabidhi TAKUKURU washughulikie. Hawa wako chini, yani hicho kitendo hicho cha kuchukua pesa ya umma alafu ukutendea haki kama ambavyo unawajibika kutendea haki hiyo pesa unapopewa, hayo ni matumizi mabaya ya pesa za umma. Iko well covered kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, the PCCB Act iko very clear. Hawa wako chini ya mwamvuli na mamlaka ya TAKUKURU kuwashughulikia. Wasiporejesha hizo pesa washughulikiwe kweli kweli kwa mujibu wa sheria, na iwe fundisho hata kwa wafanyakazi wengine. Unapopewa pesa za umma zitumie kwa malengo yaliyokusudiwa. Huwezi kupewa pesa za umma, huwezi kupewa per diem. Hii ni pesa ya umma, hii ni pesa ya walipa kodi wa Kitanzania hawa maskini wanaopambana kuinua uchumi wetu. Wanabana kulipa kodi ili wewe mbunge upewe, uwe comfortable kuwatumikia na kuwasilisha matatizo yao. Unapofika hatua unapewa hizi pesa unazitumia kwa ajili ya anasa huko mahotelini, alafu uende kutimiza wajibu wako. Wewe ni muuaji, wewe ni mbadhirifu na hufai hata kidogo kurejeshwa tena bungeni. Na hapa ndio fundisho kwa Watanzania wengine, watazameni wabunge wa namna hiyo. Mwaka huu hawafai kurudi bungeni, hawafai hata kidogo kurudi bungeni. Ni watu ambao wanajali maslahi yao, ni watu wa binafsi, ni watu ambao hawajali maslahi ya umma, wanajiangalia wao wenyewe. Mbona manesi wako kazini? Mbona madaktari wako kazini? Ina maana uhai wa manesi na madaktari hauna maana tena, wanashinda na wagonjwa wetu wa corona na wahudumia usiku na mchana. Mimi nilitegemea wabunge wa CHADEMA wanaojipambanua kama wapambanaji wangekuwa mstari wa mbele kuonyesha uzalendo wao, kulitumikia taifa, ili tuungane kwa pamoja tulishinde hili gonjwa. Wao wanajitenga, basi na mapolisi wangejitenga, hii nchi ingeliwa na nani? Na manesi wangejitenga, hao wagonjwa tena nani angewahudumia? Ni mambo ya ovyo ya ajabu kabisa, ni mambo ya ovyo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi namunga mkono Mheshimiwa SPIKA, hizo per diem lazima warudishe. Ni watoro, hawazitendea kazi. Hawakupewa per diem ili wakae hotelini. Come on, hawakupewa per diem wakae hotelini. Walipewa per diem ili wasaidie kwa Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Kinyume na hapo ni matumizi mabaya ya fedha za umma, embezzlement. Lazima TAKUKURU washughulikie, warudishe hiyo pesa. Iwe fundisho kwa watumishi wengine wa umma kuhakikisha kwamba wanaheshimu pesa za umma. Asante.
Ni busara sisi wanasiasa tusiruhusu tunawaongoza watuone wajinga. Mimi naomba watu wasinione mjinga, na waomba watu wasimuone Mheshimiwa SPIKA mjinga. Lakini tu iwe kama ni wake up call ya sisi wanasiasa. Kauli zetu, reaction zetu, utulivu wetu. Tunapoongoza watu tunahitaji kujenga utulivu. Lakini ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, utabaki kuwa ukweli milele. Bunge hadi leo linaelekea ukingoni ilhali halijapitisha bajeti maalum ya kupambana na vita dhidi ya COVID-19, Na halijapokea mpango mahususi wa serikali wa namna ilivyojipanga kukabiliana na janga la corona. Mtakumbuka kwamba bunge ndicho chombo kinachowakilisha Watanzania wote. Mipasho, matusi, udhalilishaji wa spika dhidi ya kiongozi wa upinzani bungeni akisaidiwa na baadhi ya wapiga debe wake. Bungeni kule nako wako wapiga debe wengi ambao kila jambo wataishangilia na kuimba mapambio. Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya kuna waathirika na wahanga wengi nyuma yake. Tukiyafanya mema, hakika kuna furaha na kicheko kwa wengi nyuma yake. Tukifanya mambo ya hovyo yasiyotathmini wengine na ushauri wao ni nini, basi wanasema majuto ni mjukuu. Mateso na machozi ya familia zao nayo yatawatesa, kwani walishindwa kabisa kutumia hekima na busara wa muda wa bunge kujadili namna ya kuwalinda, lakini wakatumia masaa kadhaa kuwashambulia wabunge wa Chadema na hususan kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika, kila akitaka kuahirisha kikao cha bunge kwa muda wa wiki mbili lazima apande na Mbowe. Sasa Mheshimiwa Spika ni baba na mzazi. Kama tulivyo wengi wanaokazana kutupaka sifa bandia za uovu. Yaani kama alivyokuwa mzazi, hata mimi ni mzazi na watoto na familia na waongoza vile vile. Mheshimiwa Spika anajua vizuri sana kwamba tulikutana bungeni miaka 20 iliyopita. Na tumefanya kazi pamoja bungeni kuanzia mwaka 2000 chini ya Mheshimiwa Spika Pius Msekwa. Anatambua na mheshimu, na mimi binafsi sijawahi kumvunjia heshima hadharani, hata sirini. Tumekuwa wote katika kamati za uongozi wa bunge kwa miaka 10, kwanza akiwa naibu spika chini ya spika Mheshimiwa Anna Makinda, na kisha yeye akiwa spika kamili. Tumehudumu wote kamati za kanuni za bunge na tume ya huduma za bunge kwa miaka 10 sasa mfululizo. Na wengine pengine hawajui, Mheshimiwa Ndugai amesoma Kibaha Sekondari na mimi nimesoma Kibaha Sekondari. Kwa hiyo huyu ni schoolmate wangu, ni alumni wangu. Na huyu wa kuliomba taifa kumwombea Mheshimiwa Spika ambaye anakwenda kumaliza muda wake karibuni. Sisi tumechagua kufikiria haki ya uhai wa Watanzania wote bila kuomba kibali kwa yeyote. Yawezekana wenzetu wanawaza uchaguzi ujao. Sisi tumechagua kuwaza kwanza kizazi kijacho kuliko uchaguzi. Kwa sababu wanasema great leaders wanazungumza habari ya next generation na hao wengine wanazungumza habari ya next election. Tanzania ni kubwa kuliko chaguzi, tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tuweke misingi ambayo vizazi vya kesho vitasema waliotutangulia katika utawala na uongozi wetu walitumia busara, hekima na ustaarabu. Kiti cha spika, ndugu zangu, kiti cha spika ni muhimu sana katika kujenga utangamano wa taifa. Bunge ni chombo cha muhimu sana kinachohitaji weledi usiotia shaka. Bunge la vyama vingi linahitaji spika asiyekuwa na double standard katika kulisimamia na kuliunganisha bunge. Mtengemano wa bunge hauna faida yoyote kwa taifa. Haitegemewi spika akawa wakala au dalali wa kurubuni wabunge wa vyama vya upinzani na kupandikiza utovu wa nidhamu, uasi, chuki na uchochezi miongoni mwao. Bunge halipaswi kuwa jukwaa la propaganda, bali jukwaa la hoja za kuifanya Tanzania yetu kuwa nchi bora zaidi ya kuishi kwa kizazi chetu cha leo na vizazi vingi vijavyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, bunge si tu kwamba lina wajibu wa kuisimamia na kuishauri serikali.
Tumesharudi tayari bungeni na kama mnavyojua wabunge wa Chadema tulikubaliana kwamba twende karantini kwa muda wa siku 14 ili tuweze kutazama hali zetu kwanza ndani ya siku 14, lakini pia tukishamaliza, kabla ya kwenda karantini siku 14, tulishauri bungeni kwamba tunashauri bunge kwamba tuweze kupima wabunge wote tujue hali zetu zikoje.
Baada ya hapo tukishajua hali zetu, ili basi tuweze kujikinga, tuweze kuwakinga na wengine. Lakini tulivyoona ushauri wetu kidogo, kama mnavyojua tena kwenye bunge ambalo mpo wengi na wengi mara nyingi ndio wanaofanya maamuzi, tulivyoona ushauri wetu haujachukuliwa na Chadema kama chama cha siasa ambacho tunaenda kushika dola kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea, basi tukaona ni vizuri sisi tuweze kuonyesha vitendo, tukaamua kwenda karantini siku 14, na siku 14 zimeisha jana. Kwa hiyo leo ni siku ya 15. Kwa hiyo masharti ambayo tulipewa na spika wa bunge kwamba kabla ya kufika bungeni hakikisheni kwamba mmerudisha pesa, lakini pia zile mlizochukua, lakini pia hakikisheni kwamba mmepima. Namshukuru Mungu tumeshapima, tumeshafika hapa, ndio maana nimeruhusiwa nimeingia hapa kwa sababu nimekidhi vigezo. Kwa hiyo halikuwa jambo baya, lilikuwa ni jambo jema. Tumerudi, tunaendelea kuwatetea wananchi wetu na kuwawakilisha wananchi wetu. Kwa hiyo jambo lilikuwa jema, lilikuwa na dhamira njema, na Watanzania waelewe kwamba hatukuwa na nia mbaya, tulikuwa na nia njema tu, kwa sababu wakati mwingine wanasema mnapokuwa kiongozi lazima uonyeshe mfano. Kwa hiyo si kwenda karantini ilikuwa ni kuonyesha mfano. Mimi namshukuru Mungu, pesa zimesharejeshwa, pesa zimesharejeshwa, tumefanya hivyo na tumeshapima tayari. Lakini sasa kuhusu majibu kwamba umeambukizwa au hujaambukizwa, hiyo sasa inakuwa ni siri kati ya aliyepima pamoja na daktari, kwa sababu kwa ethics za udaktari hauruhusiwi kutaja majibu yako hadharani kwamba yakoje. Kwa hiyo ukiona nimeingia hapo, jue basi mimi niko salama na nimekidhi vigezo vyote ambavyo spika alimesikia bungeni akisema kwamba tuweze kukidhi vigezo ndipo tuingie. Nimeshaingia na wabunge wenzangu wengi tu ambao tayari wameshaingia.
Mtakumbuka kwamba chama kilitoa tamko kwamba wabunge wa Chadema twende tujitenge kwa siku 14, ambapo ni kwa mujibu wa ushauri wa matabibu, lakini hata shirika la afya dunia, lakini hata waziri wa afya na wataalamu wengine tumeona wakisema kwamba ikitokea sehemu aidha umechangamana na mtu ambao unahisi ana maambukizi ya COVID-19, basi natakiwa na wewe ujiangalie kwa muda wa siku 14 kama uliweza kupata hayo maambukizi au la, ili uweze kuwakinga na wale ambao wanakuzunguka. So tulienda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 na nashukuru Mungu siku 14 zimepita na leo nimerudi, niko kazini na watumikia wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.